Waandaji wa tuzo za Afrima wametangaza wasanii ambao wanawania tuzo hizo kwa mwaka huu 2023. Na kizuri ni kwamba kutoka Bongo tuna baadhi ya wasanii ambao tumewatoa kwa ajili ya kutuwakilisha: Diamond Platnumz, Alikiba, Zuchu, Mbosso na wengineo. So hapa nitakusomea baadhi ya vipengele ambavyo wasanii wetu wameshiriki kuwania tuzo hizo kwa mwaka huu 2023. Kuna Best Male East Africa ambapo hapa tunamwona Diamond Platnumz, tunamwona Mbosso pamoja na Harmonize. Alafu kuna Song of the Year, huku ndani namuona ndugu yetu kutoka Tanzania tunaye Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, Nitongoze. Artist of the Year, kwa maana ya msanii bora wa mwaka, hapa kwenye hiki kipengele namuona Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Alafu nikija kwenye Best Live Act, namuona kutoka Tanzania, namuona Diamond Platnumz. And kwenye Best Female East Africa namuona Maua Sama kutoka Tanzania, namuona Zuchu kutoka Tanzania pia, namuona Nandy kutoka Tanzania. Kwenye Best Male Rap Act kutoka Tanzania namuona Young Lunya Mbuzi himself. Alafu kwenye Best Video Director namuona Hanscana kutoka Tanzania. And yeah, namuona Hanscana. Alafu hapa kwenye Best Female Rap Act namuona kutoka Tanzania, namuona Rosalie. Alafu pia kuna Music Producer of the Year namuona ndugu yetu kutoka Tanzania Ayoliza. Hivi Eliza kumbe anaitwaga Ayoliza, kumbe sio Liza. Mimi najuaga ile Ayoliza ni Diamond Platnumz ndo anasemaga, lakini ndo hivyo namuona hapa Liza kutoka Tanzania. Kwenye Best African Dancer namuona kutoka Tanzania, namuona bidada Angel Nyigu ameenda kimataifa sasa hivi kwenye tuzo. Alafu pia kwenye Best Collaboration namuona kutoka Tanzania hapa kwanza namuona Mbosso akiwa na Costa Titch, ngoma inaitwa Shetani. Huyu ni kijana wetu kutoka Tanzania. Alafu mwingine kutoka Tanzania, so yeah, ni huyo tu Mbosso. Alafu kuna Afrima Video of the Year namuona kutoka Tanzania, namuona nani hapa, Jay Melody, ngoma yake inaitwa Nitasema. Alafu namuona Mbosso na Costa Titch, ngoma yake inaitwa Shetani. Yeah, namuona Mbosso. Mbosso so ameingia kwenye vipengele vitatu kwa mwaka huu. Kuna hii Best Male East Africa, alafu namuona kwenye hii Afrima Video of the Year, alafu pia namuona kwenye Best African, I mean Best Collaboration. So yeah, Mbosso ameweza kwa mwaka huu na Afrima kama nilivyokuambia wameachia hivyo vipengele vya watu wanaowania tuzo kwa mwaka huu 2023, ikiwa ni mwaka wa tatu wa 10 mfululizo if I'm not mistaken. So yeah, sorry to say Alikiba hayupo, lakini kuna Nandy, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz, kuna Zuchu. So mara ya kwanza nilisema Alikiba sijamuona mpaka dakika hii. So yeah, hivyo ni vipengele ambavyo watu wanawania tuzo kwa mwaka huu 2023. I'm glad to say tumekuwa kimuziki, lakini pia tunatoa watu kutoka nyanja tofauti tofauti. Unajua zamani ilikuwa ni kwa wasanii na producers maybe. Sasa hivi tunaenda na kwa directors, though na zamani ilikuwepo lakini si sana kama hivi. So sasa hivi tumeenda na directors, tumeenda pia na dancers. So Angel Nyigu, kila la heri kwa kila mmoja na nafasi yake ambayo amekaa. Wote mliotuwakilisha, we proud of you guys and good luck. Bring it home. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera anaitwa Monsul, king of TikTok. Oh yes.